Na mimi nachukua fursa hii tukufu kukuhusieni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu. Waalamu, na napenda mjue ndugu zangu, anna alfawza lilmuttaqin, watakaofuzu watakaofaulu katika maisha haya ya duniani na baada ya maisha haya ni wale waliojilazimisha kumcha Mwenyezi Mungu. Waman lam yalbath thiyaba min atuqa, na mtu ambaye hakujilazimisha kujipamba na pambo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu, takallaba uriana walau kana kasia, atajikuta anatembea uchi hali ya kuwa amevaa. Ikhwan fillah, ndugu zanguni katika iman, wataku yawma turjauna fihi ila Allah. Hutuba yetu leo tujikumbushe siku ambayo ndani yake tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataku yawma turjauna fihi ila Allah, siku ambayo tutarejeshwa kwa Mola wetu, Mola mlezi aliyetuumba. Na siku ya kurejeshwa Waislamu tunarudi vipi? Haya ni masala muhimu ya kujiuliza. Tutarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu? Tujiulize, tuko tayari kukutana na Mola wetu? Ni wachache sana kati yetu bila shaka ambao tuna maandalizi na tunatamani tukutane na Mola wetu, kwa sababu mara nyingi mwanadamu ikiwa hayupo katika toa ya kumtii Mola wake, huwa hatamani kukutana na Mwenyezi Mungu kwa sababu hajakuwa tayari. Ana mambo mengi sana ambayo mambo yale yanamfanya asitamani kukutana na Mola wake. Lakini kiukweli iko siku utaondoka kwenye mgongo wa ardhi, na si kuondoka tu, utakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na yako masala ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza. Sasa kaifa, vipi mwanadamu unajenga picha, umejiandaa vipi siku ya kwenda kusimama kwa Allah, Mola wa viumbe vyote, mfalme wa wafalme, jabari wa majabari? Umejipanga vipi? Umejipanga vipi siku ya kwenda kusimamishwa na asiyeulizwa? Umejipanga vipi siku ya kwenda kukutana na yule ambaye hashindwi? Umejipanga vipi siku ya kwenda kusimama mbele ya mfalme wa wafalme Allah? Umejiandaa vipi? Haya yanaweza yakapita kwetu bure. Ni masala muhimu ya kila mmoja wetu kujiuliza. Lakini inawezekana tukishaondoka hapa, mambo muhimu kama haya tutayaacha hapa hapa msikitini, tutayasahau. Lakini haya kuna siku tutaulizwa. Tuangalie upande mwingine basi. Kaifa lau dhahabta ila baitik wa talakaita risala. Sasa haya ndio tushakukumbusha, tunakumbusha nafsi zetu. Na wakati mwingine mwanadamu anakumbusha mambo muhimu, lakini moyo haushtuki wala haukubali kubadilika. Sasa tuondoke tuje upande mwingine. Kaifa lau dhahabta ila baitika. Fikiria akhi alkarim, uondoke hapa uende nyumbani. Ufike nyumbani uambie kuna mzigo wako hapa umeletwa. Ukiufungua unakuta ni barua, unaambiwa Jumatatu wewe unatakiwa kusimama kizimbani katika mahakama kuu ya Vuga. Kuna mashtaka ambayo unatakiwa wewe ukayatolee ufafanuzi, kuna maswala ukajibu pale mahakamani. Atahadaka ayuha almuslim law nunta fi hadhihi laila. Hongera sana kama utalala. Hili linaweza kukunyima furaha Likakuondolea amani, likakupatia masala mbalimbali ya kujiuliza. Lakini unafikiri sasa siku ya kwenda kusimamishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mola wako, na yeye Mwenyezi Mungu ameiweka siku anaiita yauma tubla sarair, siku ambayo siri za waja zitafichuka. Hakuna siri siku hiyo, wala hakuna chochote kinachomshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala kukitambua. Na wanadamu tulivyokuwa wajanja, wengine tutafikiria na ujanja tutaupeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atasomewa aliyoyafanya. Tena Allah anasema ikra kitabaka ya abdi, ikra kitabaka ya abdi. Mungu atakwambia soma kitabu chako mja wangu, uangalie kuna jambo ambalo tumekuwekea kwenye daftari lako ambalo hukulifanya. Soma buku lako, angalia. Futa macho vizuri, toa ukungu kwenye macho, soma kitabu chako uangalie kuna nukta yoyote ambayo tumeiandika ambayo hukuifanya. Siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema ataviamuru viungo vya mwanadamu, mdomo usiseme, mikono ndio itachukua nafasi ya kusema, na miguu na ngozi ya mwanadamu. Viungo vya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu vitachukua nafasi ya kumtolea mwanadamu ushahidi kwa yote aliyofanya kwenye mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu hadanganywi, Mwenyezi Mungu hafichwi. Leo mwanadamu anaweza kulifanya jambo akafikiria limepita, akiwa na dhana kuwa hakuonekana, hakuwa na fikra, hakuna aliyemuona, lakini hakuna chochote ambacho kinachopotea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu kimehifadhiwa. Lazima kama ni hivyo, Waislamu tuwe na tahadhari juu ya mambo ambayo tunayafanya, na tukimtambua Allah kikweli cha kumtambua, ndiyo tutakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Uislamu pekee ndio unaweza kutengeneza watu wakawa wema na waadilifu katika mgongo wa ardhi. Nasikitika kuwa leo Uislamu ndio unaonekana dini mbaya, dini ya kutisha, dini ya magaidi, dini ya watu wasiokuwa na mwelekeo. Hizi ni propaganda. Lakini Uislamu ni dini pekee ambayo inaweza kutoa amani na kutoa mchango mkubwa katika ulimwengu huu, ndugu zangu katika imani. Iwapo tutaichukua dini, tujivishe dini, tuishi katika dini, maisha yetu yawemo katika dini. Na hasara kinyume chake, tutazidi kuharibikiwa Uislamu tutapoacha dini, tuweke dini nyuma migongo yetu. Na sasa hivi ndio tunavyoona. Leo mtu wa dini hana thamani yote kwenye jamii ambayo tunaishi ndani yake. Mwenye dini hana thamani. Mchezaji wa mpira ana thamani kubwa kuliko shekhe na alim. Leo mwanasiasa ana heshima kubwa kuliko mwanazuoni wa Kiislamu. Huku ni kuharibikiwa. Na anasikilizwa zaidi kuliko yeyote. Kumbe alulamau warathatul anbiya. Sisi lazima tuwe na wanazuoni ambao wanatuongoza katika fatwa na katika mambo yetu yote. Kwa ndugu zangu katika imani, Uislamu ulitengeneza watu katika ulimwengu mpaka dhulma zikaondoka. Wakiuliwa watoto wa kike, dhulma ngapi tunazozijua katika tarehe tunasoma, lakini Uislamu umekuja kuondosha kila kitu, kuleta uadilifu katika ardhi. Kwa hiyo tutaposhika Uislamu tutarajie mambo mazuri katika jamii zetu. Tutapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutapokuwa mabalozi wazuri wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutatengenekewa katika jamii zetu. Lakini pia tukishakuwa sisi abnau bongo flavor, abnau zanji flavor wa khairu dhalika, ni hasara. Leo tunaiona jamii yetu haina heshima. Tunaishi katika jamii ambayo haina heshima. Mtihani mkubwa.
Leo angalia mavazi ambayo kijana wa Kiislamu anavaa. Tukiona huko nje leo mpaka misikitini, mtu anakuja msikitini kavaa suruali lake la kisharobaro, akisujudu mwili wote unaonekana. Ni nani anayechukua fursa hii kumuongoza kijana kama huyu? Leo kijana na hiari avae suruali imbane sawa sawa na mwili wake. Kuni lazima tupambane kutengeneza jamii ambayo itakuwa inamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo iangalie jamii, uzinifu umekuwa kama maji ya kunywa kwenye jamii zetu. Watu wanazini, wanazini. Toka watu wanajificha sasa, watu wanafanya wazi kabisa. Leo watu wanajipiga vifua hasa katika mambo ya maasia kama liwati na lana kama hizi katika visiwa hivi. Nahnu ibadu la nastahiqu rahmatallah. Tulikuwa tukaona wale vijana wanaofanya mambo haya kaumu Lut wakijificha. Siku hizi hawajifichi, wanafanya pati mchana, wanajirusha kwenye mitandao, wanatangaza ufuska wa kila aina na maharusi ambao wanaoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Ndugu zangu katika imani, nyinyi wazee wetu, sisi tunasema wazee wetu mlirithi ardhi hii tukufu kutoka kwa watu watukufu. Tusiachie ardhi hii leo ikadidimia kwa laana zinazofanywa katika miji hii. Tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sie tumeshika mipira na siasa, leo liwati katika ardhi hizi. Subhanallah, ni nani asiyejua? Nani asiyejua? Kiongozi, raia, nani asiyejua kwa tunadidimia kwa mambo ya liwati na ubarazuli? Nani asiyejua? Nani asiyejua ufuska unaofanyika kwenye miji yetu? Leo ubakaji umeenea, umekuwa mtihani mkubwa. Sikiliza vyombo vya habari. Lini umeamka ukasikiliza chombo cha habari usisikie aibu hizi za ubakaji? Mnajua kwa nini? Tumeacha dini. Kuwa na dini sio kuvaa kanzu na kofia, ni kuishika dini, kuikamata dini, ni kuimarisha dini katika maisha yetu. Sio tumeshika siasa tu, siasa tu, siasa tu, siasa tu. Zitatupeleka wapi? Toka tumeingia kwenye siasa tumepata nini baada ya kumkosa Mola wetu? Tuko kwenye mipira, mipira, mipira. Leo jamii yetu nazidi kudidimia. Aina akhlaquna? Ziko wapi tabia zetu? Wazee wetu, mlirithi ardhi hii ikiwa na watu wenye hulka na tamaduni na ustaarabu. Leo wako wapi? Jamii haina maadili. Utasema haina watu wenye hikma na watu walioona tabia njema. Kila aina ya maasi yameenea katika miji yetu. Mabaa, ulevi, uzinifu, makahaba, kisha kusiku kuna ubakaji. Ni lazima kila mtu achukue hatua, serikali ichukue hatua, jamii tuchukue hatua, kila mmoja ataulizwa. Tuogope siku hiyo. Mimi nitaulizwa kama shekhe, na ndio maana nasimama hapa nasema kweupe, lakini na kiongozi na yeye ataulizwa kama kiongozi. Wenye mamlaka wataulizwa, lakini na sisi tunaokodisha watu majumba yetu wakafanya lana na maasia tutaulizwa. Kwani hao wanaokuja wakafanya ukahaba, wakauza mili, wakalawiti watu, wanakaa kwenye nyumba za kina nani? Wanakaa kwenye nyumba zetu. Sisi ndio tunaokodisha nyumba watu tusiowajua, wanakuja wanafanya ufuska na lana. Leo usishangae chini ya msikiti kuna baa, chini ya msikiti kuna danguro. Kwa nini? Kwa sababu hatuko makini katika mambo ya maadili. Ndugu zangu katika imani, lakad intasharat kullu naui alfasad wal fahsha fi biladina, kila aina ya uchafu na uovu umeenea katika miji yetu. Tunasubiri nani aje aondoshe? Tunasubiri nani aje aondoshe maovu katika miji yetu? Tunasubiri Mwenyezi Mungu ateremshe malaika waje wasafishe miji? Alislam amanatun, Uislamu ni amana. Waislamu kuvaa kanzu na kofia na kuwa na majina mazuri ya Kiislamu haijatosha. Iko siku Allah atatuuliza Uislamu tuliutumikia vipi? Tulipambana vipi kwa ajili ya dini yetu?
Tulifanya nini kwa ajili ya dini yetu? Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum. Mola anasema enyi mlioamini, mtakaponusuru dini ndipo na mimi nitakunusuruni. Hakuna nusra. Hali kama hii, maovu, kila laana, kila mabalaa yameenea katika miji yetu. Na bahati mbaya tumefikizia pahala wale watu wema ndio wameonekana wabaya katika ardhi hizi, na wale wabaya ndio wanaokaribishwa na kupewa fursa zote wafanye wanaoyataka. Leo iko wapi mihadhara ya Kiislamu? Tuambieni, mihadhara ya Kiislamu ya kuzindua watu katika maadili mema iko wapi? Tunatarajia nini baada ya miaka 20 10 katika ardhi kama hizi? Ardhi ambazo Mwenyezi Mungu hatajwi, ardhi ambazo hazina ukumbusho, ardhi ambazo ni matamasha ya kila namna ya maasi. Tunatarajia nini? Wallahi thumma wallahi, wallahi thumma wallahi, ubakaji hatupigii debe, lakini kama hatukubadilika hayo mambo hayatopungua. Sheria kali zinatungwa, lakini ndiyo kwanza tunaona mabalaa yanaenea. Mpaka turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tujitambue sisi ni Waislamu na turudi katika dini yetu ya Kiislamu. Licha ya sheria kali zinazotungwa, ndio kila siku tunasikia malasafi shadidi. Baba mwenye umri wa miaka 60 anambaka mtoto mwenye miaka 6. Subhanallah, hii tumeiona wapi? Hii tumeiona wapi? Ndio maana Rasuli akasema zitafikia zama atatamani aliyekuwa hai aombe aliyekufa afufuke aingie kwenye kaburi. Ndio zama hizi. Leo baba kwenye nyumba anambaka mtoto wake wa kumzaa. Tumefikia hali hiyo. Leo kwenye nyumba baba anakaa na mtoto wake wa kambo, anamlea, anambaka. Subhanallah, tumekuwa wanyama. Tumefikwa na nini ndugu zangu katika imani? Lazima tukaeni tubadilike, tujue kila mmoja amepewa dhamana ya kusimamia dini ya Kiislamu na lazima ahakikishe ameitekeleza kabla ya kwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.